Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi. Na shirika la kuhifadhi misitu KFS linashirikiana na serikali ya Ufaransa kudhibiti visa vya moto kwenye misitu humu nchini.
Ushirikiano huo unahusisha ruzuku ya shilingi bilioni 2.7 kuwezesha shirika hilo kununua vifaa vya kisasa na pia kukuza nyenzo za kukabiliana na visa vya moto.
Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, visa 180 vya moto viliripotiwa huku hekta 780 za misitu zikiharibiwa.
Mradi wa majaribio kwenye ushirikiano wa miezi 28 kati ya shirika la kuhifadhi misitu humu nchini na serikali ya Ufaransa utatekelezwa katika misitu mikubwa ya Mau, Mlima Kenya na Aberdare. Misitu kadhaa imo kwenye hatari ya kukumbwa na visa vya moto, na hivyo ni muhimu kwa maafisa wa shirika la misitu kupata ujuzi na teknolojia ya kukabiliana na visa hivyo vinapotokea.
We are also going to have support in terms of aerial surveillance, in terms of unmanned aerial vehicles. We are also going to have crew carriers that will be used to evacuate staff and take them to the fire points, as well as also the issue of development of our capacity in terms of training.
Serikali ya Ufaransa imepongeza Kenya kutokana na hatua zake kulinda mazingira kupitia mradi wa upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
We are very happy that President Ruto put this crucial issue regarding the climate change and the impact and the consequences and how we can fight against this.
Wakenya kwa upande wao wamehimizwa kushirikiana na shirika la misitu kukabiliana na visa vya moto kwenye misitu vinapotokea, ikizingatiwa kwamba visa vingi vya moto hutokana na makosa ya binadamu. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, visa 457 vya moto vimeripotiwa humu nchini, huku zaidi ya hekta 130 za misitu zikiharibiwa.
Most fires in Kenya are arising from human activity, what we call anthropogenic causes. And this is basically because we have a lot of interaction of communities with our forests, and that is actually a major risk. One of the approach that we are going to undertake is to enhance the communities through the community forest associations to engage in forest fire, what we call firewise messages.